Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mashabiki wamewapa kazi kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC ikiongozwa na rais wake Chaurembo Parasa kufanya uchunguzi matokeo ya Selemani Kidunda dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Asmahel Wellem. Wengi wanaamini yale matokeo yametolewa kwa upendeleo baada ya kushuhudia pambano kumalizika raundi 12 na kutangazwa sare. Wanaamini ya kwamba Selemani Kidunda lile pambano alipoteza na ushindi alipaswa apewe bondia kutoka South Africa, lakini wao wamefanya kama home ground na kumpa matokeo ya sare kwa sababu walishindwa kutoa matokeo ya ushindi kabisa kutokana na muonekano wa bondia Selemani Kidunda. Selemani Kidunda alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Asmahel Wellem tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam kwenye pambano la raundi 12 na raundi zikawa zimekamilika na mwisho wa siku matokeo yametangazwa kama sare. Sasa baada ya kupata hayo matokeo ya sare, kila mmoja aliona kama Selemani Kidunda amepoteza lile pambano, na hoja kubwa na mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanaishutumu kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwa kutoa upendeleo kwa Selemani Kidunda kutoa matokeo ya sare, lakini waliona wazi mchezo kama alishazidiwa na matokeo yale yalitakiwa apewe Msauzi kama ameshinda. Nikusoma baadhi ya comment za watu ambao waliweza kujitokeza wakati yanatangazwa yale matokeo. Wanasema kwamba picha tu inaonyesha jamaa hii haikutakiwa iwe draw. Na mimi niwaambie uongozi kwamba huu mchezo wa ngumi mtakuja kuuharibu kwa sababu Selemani Kidunda amepigwa na kila mtu anaona. Tazama macho tu yamekuwa mekundu, lakini pia amevimba kama papai. Nyie majaji, uwezo wa kutoa matokeo ya sare mnaupata wapi kwa muonekano huu ambao anaonekana nao Selemani Kidunda? Hamis anasema Kidunda amepigwa, hakuna draw. Nyinyi mmempa tu nafasi hii ya kusema kwamba draw kwa sababu ni mtu wa nyumbani, lakini kama majaji wangekuwa wametoka nchi za wenzetu, pambano hili lilikuwa limemalizwa mapema. Na refari alikuwa mjanja sana. Wakati akishambuliwa Kidunda anajifanya kustopisha pambano, dakika zinasoma ili wapumzike kidogo, lakini Kidunda akiwa anashambulia hafanyi chochote. Mungu sio Asumani, tukamshuhudia kijana akipambana na Kidunda na mwisho wa siku akaweza kuscore point zake. Mimi kwa upande wangu haya matokeo ya sare sijayapitisha kwa sababu mchezo nimeuona, nilitegemea pambano hili huyu bondia kutoka Afrika ya Kusini angeshinda. Big Daddy anasema picha tu inaonesha ni nani ameshinda kwenye hili pambano. Hii sare mmeitolea wapi? Farhani akajitokeza akasema ni mwenda wazimu pekee ambaye ataamini kuwa lile pambano limetoka draw. Hata huyo Kidunda mwenyewe anajua amelose. Lucas anasema asante majaji kwa kuibeba bendera ya Tanzania begani mwenu, lakini hiki mnachokifanya kitakuja kuleta madhara makubwa siku za mbele. Huu mchezo mataifa mengi wameyashuhudia, na kama mtu amepoteza na mnampa matokeo haya, hii kwa kweli sio sawa. Na hii imerudi kwa mara ya pili. Niwakumbushe tu pambano la Tony Rashid na yule bondia kutoka South Africa, naye mlimfanyia hivi hivi, mkawa mmetangaza matokeo ya kusema kwamba Tony Rashid ameshinda badala ya kupigwa. Mwisho wa siku rais wa ule mbingwa akawa amesema kwamba amelishuhudia pambano na ubingwa anatakiwa uende kwa yule bondia kutoka Afrika ya Kusini Sabelo Ngebinyana. Sasa hata kama kungekuwa kuna mchezo wa mkanda, Asmahel Wellem baada ya haya matokeo alitakiwa apelekewe airport. Tutapeleka mikanda airport mpaka lini? Kwa Tony Rashid baada ya kutangaza ameshinda, mkakaa mkasema kwamba ametoa sare, lakini ABU wao wakasema kwamba pambano lile wamelishuhudia, alishinda Sabelo Ngebinyana na wakaamuru mkanda apelekewe Afrika ya Kusini. Bahati nzuri mkaenda kumkuta airport. Leo hii pia tumeweza kushuhudia pambano ambalo mmetoa upendeleo. Mimi niwaambie, hii tabia inayoendelea Tanzania hatutaaminika, na ndio maana mabondia wetu hawafiki mbali, kwa sababu inaonekana sisi ni watu wa ujanja ujanja. Kwa hiyo maoni ya watu ndio hayo, walikuwa wanajaribu kuzungumza namna ambavyo walishuhudia lile pambano na wanaamini kwamba Selemani Kidunda alipoteza lile pambano licha ya lile pambano kumalizika kwa sare. Mwisho wa siku tukawa tumesikia kila mmoja akizungumza. Kwa upande wa Wellem alilalamika, anasema kwamba alikuwa na hesabu namna ambavyo amescore, alitegemea wakati wa kutangazwa matokeo yeye ndio angekuwa bingwa, anashangaa kuona imetangazwa sare. Lakini pia kwa upande wa Selemani Kidunda naye alizungumza baada ya pambano kukamilika, alisema kwamba amejitahidi kwa kila jitihada na matokeo yale ameyakubali na amekubali uwezo wa Asmahel Wellem, lakini pia akawa ameomba mapromota waweze kuandaa pambano la marudiano ili aweze kujiuliza kwa mara ya pili tena. Wewe kwa kulishuhudia pambano na namna ambavyo watu wametoa maoni kusema kwamba Licha ya picha kuonekana, wanaamini lile sio sare, bali alipaswa apewe ushindi bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem. Wao kwa upande wako ulikuwa na maoni gani hasa kwa kutazama picha? Lakini nitoe angalizo, picha zisikudanganye, watu wanapigana ulingoni kwa kuhesabu point.
Unadhani mfupa huu kwako ukija utakuwa ni rahisi kusaisha tiki ya blue kwenye taifa letu?
Kwanza Twaha tusimchukulie mfano wa kwamba kwa sababu yeye kapigwa ndo hakuna watakaoweza kumpiga, kwa sababu Twaha sio boksa wa taifa kwamba akipigwa Twaha hakuna yoyote anaweza kushinda kwa sababu Twaha ndo kapigwa. Umeelewa? Ngumi kila mtu ana hesabu zake, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana maarifa yake. Umeelewa? Tunachoamini ni kwamba wenzetu wametuzidi vitu vingi sana katika michezo. Hatujawahi kuwa na mabingwa wa dunia sisi wa kweli wanaofahamika kidunia kama ambavyo wamekuwa na mabingwa wa dunia South Africa, Namibia, Ghana na nchi nyingine. Kwa hiyo bado kimchezo tuko nyuma na walimu bado tuko nyuma, ni changamoto, lakini si haba, kwa sababu kitu kilichotokea hapa sio kitu cha kawaida. Ni kwamba watu wamepigana, wamejitahidi kadri ya uwezo, na kitu ambacho hawakijui, yule bondia South Africa, kuna kampuni imempa nyumba yule, inamlipa mshahara, anatakiwa acheze ngumi tu. Sio sawa na maboksa wetu hao ambao kila siku inabidi atafute kula yake, alishe familia, watoto waende shule, afanye mazoezi, ajisimamie. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nachoona kajitahidi kadri ya uwezo na ameonyesha uwezo wake kwa kiwango alichokuja nacho mara hii, maana yake ingekuwa boksa mwingine yoyote ingekuwa biashara nyingine tena.
Hassan, kuna wakati pambano lilikuwa linaendelea, zilivyokuwa zinarushwa ngumi, kuna wakati tulikuwa tunakuona kama unang'ata meno hivi. Ni nini ulikuwa unakiona kwenye fight na nini ulikuwa unakitamani?
Mimi nilichokuwa natamani ni alivyokuwa amepata knockdown mara ya kwanza Kidunda, angefanya finishing mara inayofuata pambano likaisha. Ndio maana nilikuwa nang'ata meno kwa kuona kama naweza kufanya kwa kuwa mbali, lakini ilikuwa ni miemko tu na hisia za kishabiki.
Kuna wakati William alikuwa anataka kumuonesha Selemani Kidunda ni nani amenyonya vizuri kwenye ziwa la mama yake, lakini Selemani alikuwa anaogopa.
Hiyo inatakiwa boxer yoyote awe nayo, lakini anachagua muda gani awe anaitumia. Kwa hiyo na mimi hata Selemani pia ana zake hizo, kila boxer ana tekniki zake ambazo akiamua sasa anapigana kweli. Na lazima uhakikishe huo mchezo ukiwa nao, kama ukiuasha mtu asitoboe, yani mtu ashuke.
Watanzania wamekiri.
Mimi nashukuru alhamdulillah, nikikufungia vigongo nikisema tunawasha ujue umalizi.
Watanzania wamekiri.
Tumenyonya kwa mama Hamisi miaka 3.
Watanzania wamekiri huu ni mfupa mgumu. Kidole chote kwa Hassan Mwakinyo baada ya kutoa dozi Zanzibar, wanaamini mfupa huu sasa. Hebu tusogeze kwenye meza ya Hassan, manake kwa Twaha imekuwa tofauti, kwa Sele imekuwa tofauti. Tukitizama hapa hatuoni picha nyingine, sura nyingine inakuja zaidi ya Selema, ya Hassan Mwakinyo.
Hela nyingi zikiwa zako haziwezi kuwa nyingi kwa kila mtu, umeelewa? Kitu kinachokushinda wewe siamini kinaweza kashinda kila mtu, sawa bwana? Mimi sasa hivi niko kwenye mitikasi yangu na title ambayo ninayo, lakini kama itanilazimu kumfanya iwe ndio mwisho wake kutaka Tanzania pia inawezekana, kwa sababu ni boxer ambaye anatumia sana maarifa. Sijaona kama ana madhara makubwa, lakini zaidi alikuwa anatumia akili. Kwa hiyo nafikiri kama itatokea mechi yangu na yake fresh, nyasi zitawaka moto na pataeleweka.
Na unaweza ukapeperusha vizuri bendera ambayo ya Watanzania wengi
Peperusha wewe, lakini mimi nitapigana siku hiyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.